Ya time management ndo kila kitu, yaani kwenye maisha kama hutokuwa na time management, kwa maana kwamba kuna vitu vingi ambavyo utavipoteza ama kuna vitu vingi ambavyo utaviacha pia kwenye harakati zako ama namna ambavyo unapambana zaidi kuhakikisha kwamba unahitaji ku achieve goals zako, unahitaji kufanikiwa ama unahitaji kuweza kufika pahala, sio?
Mm.
Mkanani, Kombe la Dunia limetufunza vitu vingi, limetuonyesha vitu vingi sana. Tumeona ukuaji wa teknolojia, tumeona ukuaji wa setup pia ubunifu, namna ambavyo mashindano yalivyokuwa kuanzia kwenye opening ceremony kule Mexico, namna ambavyo timu zilikuwa zinaingia uwanjani, sound pia, setup ya sound, kuandaa matamasha, namna ambavyo walikuwa wana perform.
Mm. Yeah.
Sasa hivyo vyote tumeshazungumza, tumezungumza mpira ambao unatumika, unabeba meseji gani pia. Sasa tuzungumze kuhusiana na time management. Mashindano yanapigwa, kuna baadhi ya mataifa ambayo tumeona ndani ya uwanja yalikuwa anaongoza bao mbili, bao moja, lakini kukosekana kwa kitu ambacho ni time management, wamejikuta wakifanyiwa comeback tena kwa muda wa dakika chache sana, alafu wanaondoka kwenye mashindano.
Mm.
Kwenye somo la time management umelipata wapi mpaka sasa hivi kwenye michuano ya Kombe la Dunia?
Mi nadhani time management ni somo kubwa sana hasa kwenye mpira wa miguu.
Naam.
Na timu nadhani timu nyingi ambazo zimefeli sana kwenye hili somo ni timu kutoka Afrika.
Mm.
Na ukiangalia nchi kama Egypt, nchi kama Congo, nchi kama Cape Verde walishindwa sana kwenye hili somo na ndicho kilichopelekea mpaka sasa hivi wapo nje ya haya mashindano.
Mm. Naam. Sawa sawa.
Yes. Na mi nadhani mpaka timu inaweza kuongoza goli 2-0 na inafanyiwa comeback, kuna vitu vingi sana ambavyo ulitakiwa uvifanye muhimu na wewe haukuvifanya, na vitu hivyo ni kama kudhibiti tempo ya mchezo.
Mm.
Ukiangalia timu nyingi sana ambazo zilikuwa zinaongoza hayo magoli zilikimbilia zaidi kukaa nyuma, zilikimbilia zaidi kudefend kuliko kumiliki, kuseti wao tempo ya mchezo, kuicontrol ile game wao.
Naam.
Sasa kama ukiwa unaongoza alafu ukakaa nyuma kama una defend, maana yake unaruhusu kushambuliwa, na ukiruhusu kushambuliwa, maana yake unaruhusu kutengenezewa chances. Kwa hiyo hicho ni jambo moja ambalo pia lilipelekea time management, game management yao, tempo management, control management ya mchezo mzima kupotea na kupoteza ule unasema nguvu ambao walikuwa ya magoli ambayo tayari walikuwa wameshayakusanya.
Sawa sawa. Kabisa, kabisa.
Kitu kingine ni decision making.
Mm. Yeah.
Yes, na ukiangalia kimfano, nitakutolea mfano kwenye hii kombe la dunia, game ya Senegal pamoja na Ubelgiji.
Mm. Naam.
Senegal aliongoza goli 2-0 mpaka dakika ya 83 na pale ambapo kocha wa Senegal akaanza kuwatoa nyota wake akizani kwamba tayari game ameshaimaliza.
Mm. Mm, naam.
Yes, kwa hiyo alishindwa kuangalia kwamba huu muda magoli yanaweza akarudi na nikapoteza, na ndicho kitu kilichotokea. Aliweka pale vijana wadogo ambao wengi walikuwa wanafanya debut yao kwenye kucheza timu ya taifa ya Senegal, ambapo akawapa chances na Ubelgiji wakarudi kwenye ile game.
Naam.
Kwa hiyo decision making pia inaweza ikakufanya ukarudi nyuma wakati ambapo wewe unafanya jambo lako. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho pia tumekichukua kama timu za Afrika, lakini pia kama watu ambao tunaishi kwamba decision making kwenye kitu chochote kile ambacho unakifanya ni jambo muhimu sana.
Sawa sawa. Mm. Mm. Ambayo linahitajika.
Yes, kitu kingine ni physical management.
Naam.
Timu nyingi za Afrika na timu ndogo zilikuwa zinatumia nguvu kubwa sana pale ambapo mchezo unaanza, na kama kuna utani fulani unaenea kwenye mitandao ya kijamii kwamba timu za Afrika zikienda ile hydration break ya pili zinarudi zimechoka, wanakuwa wanawapa nini?
Mm.
Kuna vitu wanawapa ndo maana, lakini sio hivyo, ni physical management, swala zima la kumanage mwili wako, swala zima la kumanage akili yako.
Mm. Walikuwa yes. Kustore energy.
Kama nilivyosema kwamba mwili unaendeshwa sana na damu, na damu inakuwa na oxygen wakati inazunguka mwili.
Naam. Mm.
Kwa hiyo mtu ambaye anafanya kazi ngumu, anafanya vitu vigumu, oxygen ikikosekana kwenye ubongo, manake moja kwa moja inaleta fatigue na utachoka kwenye misuli na vitu kama hivyo. Sasa timu nyingi ndogo zilionekana sana zikiwa zinatumia nguvu kubwa kwenye dakika za mwanzo, dakika ya kwanza mpaka ya 70 unakuta wanafanya vizuri, wanaongoza ile game, lakini kwenda mbele pale ndipo wanapochoka.
Mm.
Kwa hiyo physical management yao ikawa inakuja kuwaadhibu sasa mwishoni pale ambapo wenzako bado wana ile energy ya kupambana na wewe, alafu unakuwa umekosa energy, unakosa, unashindwa kushambulia, unashindwa kuzuia vizuri, unashindwa kupambana kwenye mipambano ya juu, kwenye mipambano ya chini. Hicho ni kitu ambacho timu nyingi za Afrika na timu nyingi ndogo ambazo hazikuwa za Afrika zilishindwa.
Mm.
Timu kama Mexico nadhani walitumia nguvu kubwa sana walipokutana na Uingereza.
Yes.
Sasa Uingereza ina wachezaji ambao wanacheza ligi ngumu sana duniani.
Mm.
Kwa squad pia ni kubwa, yes.
Alafu squad kubwa kwa sababu yeah. Mm.
Kwa hiyo mpaka dakika 80, dakika 70 umechoka, pale wenzako ndipo wanapocatch momentum na wanakubeat kwenye kila idara na wanarudisha yale magoli. Kwa hiyo nadhani hivyo ni vitu ambavyo mimi nilijifunza kwenye swala zima la management, sio tu time management, lakini management ya mchezo mzima.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama tunahitaji tena kwenye mashindano kama haya, mashindano makubwa kama AFCON, mashindano makubwa kama World Cup, Euro, swala zima ambao unatakiwa kulicontrol ni tempo ya mchezo, uicontrol, ucontrol physical management yako, wachezaji wasitumie nguvu sana kujipush zaidi kipindi cha kwanza kuliko kipindi cha pili, lakini pia jinsi gani unaweza kufanya ile game management pale ambapo unaongoza, sio wakati sahihi sana wa kuzuia.
Yes. Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Nakumbuka Jurgen Klopp, mmoja kati ya makocha bora sana ambao mimi nawapenda, wanakuambia kwamba njia nzuri ya timu kuzuia ni kushambulia. Kwa hiyo
Mm. Kumzuia mpinzani asiwe aggressive kwenye lango lako ni wewe pia kumtia pressure.
asiwe aggressive, ni wewe kumshambulia, ni wewe pia kumtia pressure. Kwa hiyo timu nyingi hasa za Afrika, timu nyingi ndogo Mexico, wale ambapo pale ambapo walikuwa wanaongoza kwa idadi nzuri ya magoli, wao walikuwa wanarudi nyuma, na ukikaa dakika 20, dakika 15 hauna mpira, manake wewe ndo unayechoka zaidi kuliko yule ambaye mwenye mpira.
Naam.
Timu kama Spain nadhani walituletea falsafa ya possession football, ni kwa sababu ya mimi nikiwa na mpira dakika 20 nzima nazimiliki bila hata kukufunga, bila hata kutengeneza chances.
Mm.
Wewe ambao unautafuta mpira, wewe ambao unasafa mpira, unachoka zaidi kuliko mimi. Kwa hiyo ile fatigue ndakuchosha, ndakuchosha pale ambapo nitaanza kutengeneza chances na wewe ambapo mwili umechoka, akili imechoka, ndipo ambapo mimi natengeneza chance kirahisi na nafunga magoli kirahisi. Kwa hiyo bwana Edgar, hilo mimi ndo somo ambalo nimelichukua kwenye hii World Cup, na timu nyingi za Afrika nadhani zitakuwa zimeichukua sana, kwa sababu sisi ndo tulikuwa wahanga wa hili swala.
Mm. Mm. Sawa, life is game kama ambavyo tumekuwa tukizungumza kupitia football na kile ambacho umekizungumza, unadhani kinapeleka maswali na majibu pia kwenye maisha yetu hasa kwa vijana, kucontrol balance, time management ambayo umeizungumzia katika engo tofauti tofauti.
Yes.
Kwa yule kijana ambaye anatusikiliza, unapenda sasa kumwacha na nini hapa kupitia kombe la dunia, lakini pia na football? Na jana nilizungumza hapa kwenye neno ambalo LeBron James anapenda kulitumia kwamba more than an athlete, kwamba yani kupitia michezo inaweza kukufanya wewe kuwa zaidi ya mwanamichezo, yani ukawa mfanyabiashara bora, ukawa kiongozi bora, ukawa yani mtu yoyote, kwa sababu discipline na kuwepo consistency, hiyo management yako kubalance na kucontrol, kwa sababu saa nyingine mchezo unakuwa una pressure, unaendo vipi ile pressure na kutulia na kukam sasa na kufanya hiyo comeback. Na kwenye hizi timu kama Argentina ama Ufaransa wameshatanguliwa bao mbili tayari, ni pressure, sio?
Lakini bado wana ile nguvu.
Sasa wanatulizaje ubongo wao kuweza kufanya comeback na kuwin? Kwa sababu saa nyingine mnaweza mkapanic na ile pressure ika pressurize kila kitu, kwa sababu magoli ya mapema ambayo umeingia inaweza ikavuruga mipango, lakini kwenye technical area bench ya ufundi lina calm down, linarudi, linasoma mchezo, wanafanya sub ambazo zinaenda kuwa game changer. Kwa hiyo pia hata kwenye maisha yako unaweza ukafika muda uka drop, lakini unatulizaje sasa ubongo kuweza kuanza ku level na kutaka kufika juu. Kwa hiyo life is game kama ambavyo nimekuwa nikizungumza, ni sisi tu namna ambavyo unatazama, unasikiliza, unachora vitu, unajifunza, lakini pia unavyoviendea vitu, unaviendeaje, kwa namna gani, unachezaje hizo mechi zako eh?
Unaviendea vipi? Yes. Na mi nimechukua somo moja sana kwa kijana ambaye ananisikiliza na anaangalia hii World Cup.
Mm. Naam.
Sichukulie tu kwamba ni swala zima la entertainment, lakini kuna masomo ambayo tunayapata.
Mm.
Na mimi somo nilolipata ni kwamba nasema ile common goal yako ambayo unayo kwenye maisha inaendana kabisa na passion, inaendana kabisa na ile.
Naam. Mm. Mm.
Mwemko wa ndani kabisa ambao unaochukua, na ningependa kuitolea mfano timu ya Argentina. Common goal yao ni kuwin goal World Cup, na unaona jinsi ambavyo walivyo na passion kama timu. Kwa hata kwenye maisha yako ya kawaida unaweza ukawa na kitu ambacho unakatazamia kama ndoto yako, lakini hauna ile passion ya ndani, hauna ule msukumo wa ndani kwamba hichi kitu iwe isiwe, mimi nitaki achieve tu. Kwa hiyo goal yako unayoiseti, hakikisha kabisa unaenda na passion ile ile. Huwezi ukaweka goal ya juu kabisa ya 100 afu unaenda na passion level ya 40, ya 30, hauto achieve. Na tumeona ni mataifa mengi sana ambao walikuwa na passion kweli, walikuwa na ile goal kwamba hii mechi tuvuke dhidi ya Argentina, lakini hawakuwa na ile passion, hawakuwa na ile hard work kuachieve kile kitu pale. Kwa hiyo mimi nadhani unaweza ukawa na ndoto zako, lakini lazima uwe na passion, lazima uwe na msukumo wa ndani ambao unakudrive kuelekea kwenye ile goal ambayo umeiset kwenye maisha.